Kwanza ni kuwapongeza wachezaji kwa sababu wamekwenda kutimiliza kile ambacho wana Simba tulichokuwa tunahitaji, kwa sababu kila mwana Simba kikubwa alikuwa anahitaji kuna namna ambavyo tunakwenda kumfunga Mashujaa ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gap na yule ambaye anaongoza ligi ya NBC kwa maana Utopolo. Lakini kimsingi tunapongeza wachezaji, tunapongeza technical bench, tunakwenda kuwapongeza management ya Simba, lakini kipekee lazima niseme niwapongeze sana mashabiki wa Simba, hususan mashabiki wa Kigoma. Wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha mahaba juu ya timu kiasi kwamba lazima niseme sikwenda Kigoma wakiwa supplies. Kwa namna ambavyo nilivyokuwa nafuatilia mitandao ya kijamii, unaona namna ambavyo Lake Tanganyika Kigoma ilivyojaa, lakini nia na madhumuni yote ni kwenda kuisupport timu kuona kwamba inakwenda kufanya vizuri. Kimsingi tulijua ugumu wa Mashujaa, ukiachia ugumu wa Mashujaa, lakini tulijua Mashujaa sasa wana mwalimu mshindani, kwa maana anakwenda kumzungumzia Jamhuri Kihwelo Julio, na amekwenda kuonyesha uhalisia na uhalisi wa ushindani kwenye ligi ya NBC. Jana ndo kwa mara ya kwanza Jamhuri toka akabidhiwe Mashujaa ndio anapoteza mechi dhidi ya Simba. Alikuwa na haki ya kupoteza kwa sababu amekutana na timu kubwa, amekutana na wachezaji ambao wenye quality kubwa, amekutana na timu ambayo mipango yake na mikakati yake mwaka huu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC. Kwa hiyo kwetu sisi Simba tumefurahi, tumeenjoy. Lakini tuna msemo mmoja ambaye Wazaramo wanapenda kuutumia sana. Wanasema alopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Mechi na Mashujaa imekwisha. Target na akili yetu na focus yetu iko mechi ya TRA ya kombe CRDB Federation Cup. Maana yake lengo la Simba mwaka huu kuhakikisha mataji yaliyokuwa mbele yetu yote tunafanyaje? Tunayachukua. Tulianza na ngao ya jamii, kwa bahati mbaya tumekosa, lakini tumekwenda mashindano ya Muungano tumepata taji. Leo hii tunafikiria kuchukua taji la NBC, lakini pia tunafikiria kwenda kuchukua taji ya CRDB Federation Cup ili kuhakikisha kwamba mipango ya Simba inakwenda kutimia.
Unaona inawezekana kwa tofauti ya gepu ila mbili.
Yes, inawezekana. This is the football, lakini haiwezekani kimaneno tu. Inawezekana kwa maandalizi, kwa namna ambavyo kujitoa, kila mmoja akijitoa inawezekana. Maana yake mashabiki tukijitoa kwa 100% kucheza pati yetu, management ikijitoa kwa 100% kucheza pati yao, players wakijitoa kwa 100% kucheza pati yao, inawezekana. Mimi siku zote imani yangu inaniambia sitaki kukata tamaa chini ya jua. Pale ambapo nilipoona kwamba mwisho sasa tamaa unakata, unapata taarifa, unaona sasa hapa mwisho umefanyaje? Umefika na tamaa inaondoka. Lakini kimsingi naamini inawezekana.
Inawezekana.
Leo hii kila mmoja mwandishi sasa aliyekuwa na matatizo ya mtazamo amerudi kwenye mtazamo halisi. Waandishi wengi pamoja na Bwigane mlikatia tamaa Simba na mkaitangazia Yanga ina 90% kuchukua ubingwa mpaka 100%. Mimi ndio mwanadamu wa kwanza nilikuwa napinga kwa mabingwa anapatikana kwa mambo mawili. Moja, kuwa na pointi nyingi ambazo mwingine hawezi kuzifikia, au la pili, baada ya ligi kufanyaje? Kwisha. Leo hii huwezi kukata tamaa, mtu ana distance difference ya point 5, mbele kuna michezo 10, alafu naambia Kisugu nikate tamaa. Huwezi kukata tamaa. Unawezaje kukata tamaa kwenye timu difference point 5 ndani na Clatous Chota Chama? Unawezaje kukata tamaa difference ya point 5 ndani na Elie Mpanzu? Unakataje tamaa difference ya mechi 10 point 5, difference ya point 5 mbele una mtu anaitwa Yusuf Kagoma? Huwezi kukata tamaa. Kwa hiyo wana Simba hatuwezi kukata tamaa, kikubwa tuna support timu yetu. Sera iliyokuwepo hivi sasa ligi NBC ndio kwanza inaanza na tunakwenda kutoa support kuhakikisha mechi 7 za ligi NBC tunakwenda kupata matokeo.
Sasa ulizungumza mwanzo uliopita si ndio Kiganga yajayo, lakini wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mara nne mfululizo Chama anakuwa mchezaji bora, man of the match, na amefanya balaa kila siku anafunga magoli bora.
Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Nasra, mtaalamu sana wa mambo ya kijamii ya kimitandao. Jana hakukesha, hakulala, amekesha muda mrefu kutaka kufanya tathmini, assessment dunia sasa hivi nini inazungumzwa. Bro, kupitia Bwigane waeleze wa Tanzania, dunia sasa hivi inamzungumzia Clatous Chota Chama. Na jana amekwenda kudhihirisha. Kuna maswali Chama aliulizwa, Chama umefunga yote magoli mazuri lakini hujawahi kufunga goli kona. Akasema nakwenda kufunga Kigoma, mwamba ameweka jana goli kona.
Vipi anafaa kuamua?
Sasa kumpeleka kuamua, mimi hilo sijalipenda.
Kwa nini?
Clatous Chota Chama ni Mzaramo, ametokea Msanga Ngungele, asili yao Panga la Shaba pa Uingereza. Mama yake ametokea kwa Dibibi, baba yake ametokea Mfuru Gwata. Imekuwaje Chama mnampeleka kuamua? Yeye mwenyewe nimemsikia kauli yake, na ndio maana kupitia Bwigane TV namwambia Clatous Chota Chama akaulize vizuri asili yake. Asili ya Chama ni Mzaramo, sio Muha.
Ni msalama sana.
Yes, Mzaramo halisi kabisa.
Sawa. Wanaofuata ni TRA United kama ambavyo mmezungumza hapo. Maneno yamekuwa mengi sana kutoka Christina Mwagala mara baada ya kusema wanaume wa daa walishindwa kuchukua alama tatu pale Arusha. Sasa wao wanakuja kwenu, ngoma inapigwa pale KMC.
Kwanza, moja katika timu ambazo nazoheshimu TRA.
Wana vijana wadogo, wana talent kubwa, wana mwalimu ambaye mimi binafsi namheshimiwa sana kwenye football na mbinu za kisasa. Lakini nimkumbushe mdogo wangu Christina Mwagala, hawa wanaume wa Dar wakati wanakuja Dar ndio aliacha pointi Dar. Yeye anasema wanaume wa Dar walishindwa, anasahau wanaume wa Dar tuliweza kuchukua pointi Dar mbele ya TRA, na wanaume wa Dar tunakuja kuweza kumuondoa TRA kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup.
Vipi kama
Mwanadamu hatimii. Sifa ya mwanadamu ni msahaulifu. Moja ya sifa Mwagala inaingia kwa sababu binadamu anakwenda kufanyaje na kusahau. Christina amesahau kwamba amefungwa na Simba Dar es Salaam, anasahau amefungwa na Simba Meja Isamuhyo. Nendeni mkamkumbushe Christina anakuja Dar. Unajua siku zote ukiwa umetengeneza mazoea sana kwenye ndoa na mkeo, mkafika mahala kwenye maisha mkazoeana, ili ukitaka kuenjoy zaidi kwenye mahaba na mapenzi, basi ama maeneo.
Una maana gani kusema hivi?
Walikuja tuliwapiga Meja Isamuhyo, leo tunawahamisha, tunatoka Meja Isamuhyo tunakuja kuwapigia KMC.
KMC.
TRA hakuna mtu ambaye asiyejua kazi yake. Kazi ya TRA ni kukusanya kodi, import duty, excise duty, corridor levy, lakini sio football. Football tumeambiwa sisi watu wa Simba Sports. Watu tunawaheshimu, tunamkaribisha. Christina amekiri, anasema nakwenda kukutana na wanaume wa Dar.
Kwamba
Nampongeza katika hilo kututambua kwamba sisi wanaume wa Dar. Kasema kusema? Kasema kusema vijana. Amesema anakwenda kukutana na wanaume ambao wamesahau Arusha, wameshindwa kuchukua nini? Pointi. Lakini wanaume hawa ndio waliochukua pointi Dar kwa nani? Kwa TRA. Sasa anakuja Dar kwa wanaume wa Dar ili alete pointi.